Thank you for watching News Desk and welcome back. Now, Machakos County Deputy Governor Francis Mwangangi has urged the national government to increase the revenue allocated to counties to support development in the devolved units. Speaking in Machakos County, the Deputy Governor criticized the Kenya Kwanza administration for failing to fulfill their promise to raise county funding from 15% to at least 13%, resulting in slow development. He said that before advancing the one man, one vote, one shilling conversation, the specifics of the revenue allocation to counties need to be addressed first. Mwangangi noted that the national government currently retains a significant share of the proposed revenue distribution.
Ndio tuone ya kwamba njia fupi zaidi ya kufanya maendeleo katika taifa letu ni kupitia kwa ugatuzi, na ugatuzi utafikia kila pembe, kila kona ya taifa letu. Kwa hivyo mimi nasema ya kwamba tupandishe ndio maendeleo ikuwepo. Hii maneno ya one four, one four, one man, one vote, one shilling ni mzuri, lakini kwanza let's commit what we said, ndio kila pembe ya taifa hili ifikiwe.